Leo tutajifunza swali muhimu kabisa, swali ambalo litagusa mioyo ya watu wengi sana. Imani inayompendeza Mungu ni imani ya namna gani? Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba nina imani, lakini Biblia inatufundisha kuwa sio kila imani inayopendeza moyo wa Mungu. Kaa nami kabisa hadi mwisho wa somo hili, utajifunza namna ambayo imani yako itakuwa ya kumpendeza Mungu. Wewe cha kufanya kabisa kabla hujaendelea kujifunza namna imani yako inaweza kuweza kumpendeza Mungu, bonyeza kitu hapo juu like, subscribe, kisha bofya alama ya kengele. Ehe, hongera sana, umekuwa mwanafamilia sasa wa JEHOVA Media TV Online. Karibu sasa tuende kujifunza hatua moja kwa nyingine namna gani imani yako inavyoweza kumpendeza Mungu. Hatua ya nne, kuwa na imani ambayo inampendeza Mungu. Imani inayompendeza Mungu huambatana na utii. Imani inayompendeza Mungu huambatana na utii. Naposema imani ambayo inampendeza Mungu huambatana na utii, inamaanisha kitu gani? Anasema kwamba kwenye ile Samueli wa kwanza mstari wa 15 hadi 20, sura ya 15 mstari wa 22, maandiko yanatufundisha kwamba kutii sauti ya Bwana ni bora kuliko sadaka. Kutii sauti ya Bwana ni bora kuliko sadaka. Watu wengi wanataka baraka lakini sio watiifu. Miujiza bila toba. Wanataka miujiza bila toba. Pia wanataka majibu bila kubadilika. Kumbe imani ambayo inampendeza Mungu lazima iambatane na utii. Mungu anasema kwamba lakini Mungu haiwezekani kumpendeza bila kuonyesha utii mbele zake. Na Mungu anapendezwa na utiifu wa imani. Unaposoma kwenye Yohana ile sura ya 14 mstari wa 15, maandiko yanatufundisha kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Kumbe ili uweze kumpenda Mungu na uweze kupendezwa na kile ambacho Mungu anafanya moja kwa moja, lazima uzishike amri za Mungu. Nazingatia jambo hili, imani inayompendeza Mungu haisemi sana, inatii sana. Yaani imani ambayo inampendeza Mungu huwa ni imani ambayo haisemi sana, bali ni imani ambayo inatekeleza kile kitu ambacho inapaswa kufanya. Kumbe imani yako ili uweze kumpendeza Mungu lazima iwe ni imani ambayo inafanya sana au inatii kile kitu ambacho Mungu anaelekeza. Kwa lazima itafakari na kutii pale neno la Mungu ambapo linasema hapana, ile imani lazima iwe imani ya kutii jambo lile. Pia imani hiyo ambapo inasikia Roho Mtakatifu anaambia kwamba hapa mwanangu usikae, hapa mwanangu usifanye hivi, huwa ni imani ambayo inatinda kutekeleza mwongozo wa sauti ya Roho Mtakatifu. Hatua ya tano, ili imani yako iweze kumpendeza Mungu. Imani inayompendeza Mungu hudumu hata katika majaribu. Naposema imani ambayo inampendeza Mungu hudumu katika majaribu, inamaanisha kitu gani? Kwenye ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 inatufundisha kwamba ili kwamba kujaribiwa kwa imani ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo katika moto au ipoteayo. Kumbe ujue ya kwamba imani uliyo nayo inapita dhahabu ambayo inaweza kupotea. Kumbe Mungu anachotaka imani yako idumu hata katika majaribu. Utambue ya kwamba imani ulionayo ni imani ambayo ina thamani kubwa machoni pa Bwana. Utakapojua kwamba imani ulionayo ina thamani kubwa machoni pa Bwana, kumbe utakupasa kujua thamani ya imani hiyo na thamani ya kulinda imani ulionayo hata wakati wa majaribu. Imani ya kweli na ambayo inampendeza Mungu, imani hiyo huwa haifi wakati wa majaribu au wakati wa hali ngumu. Imani hiyo huwa haitoweki wakati wa machozi. Imani hiyo huwa haimkimbii Mungu wakati wa shida. Mungu anapendezwa zaidi na imani inayodumu wakati wa matatizo na wakati ambapo Bwana amekaa kimya. Imani hiyo huwa ni imani ambayo inampendeza Mungu sana. Kwa hiyo ili imani yako uweze kumpendeza Mungu, Lazima iwe ni imani ambayo itampendeza Mungu na kudumu katika Mungu wakati wa matatizo, wakati wa shida mbalimbali, na sio wakati tu wa baraka, wakati ambapo una furaha tele. Sio tu imani hiyo. Imani yako lazima ujifunze kumpendeza Mungu wakati wa ukame, wakati wa baraka pia. Maana amesema kwamba Paulo anasema kwamba nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza kubarikiwa, amejifunza katika yote. Bado anasema kwamba bado Mungu ni mwaminifu kwake. Kwa utakapojifunza kuona njaa na kiu wakati wa kujaribiwa, wakati ambapo hali haiko vizuri, moja kwa moja utaweza kuilinda imani yako. Kumbe ni aheri ukaweza kuilinda imani yako. Unaposoma Warumi ile sura ya 11 mstari wa 6, pia maandiko yanatufundisha kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe tunajifunza nini? Kumbe pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe ili uweze kumpendeza Mungu, Waibrania ile sura ya 11 mstari wa 6 inafundisha jambo hili ya kwamba uweze kumpendeza Mungu lazima uwe na imani. Maana pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Leo naenda kukuuliza, au Mungu anakuuliza, imani yako imesimama juu ya nini? Imani yako ina matendo? Imani yako inatii? Imani yako inadumu? Ni furaha yangu na maombi yangu kwako ya kwamba imani yako iweze kusimama juu ya msingi neno la Mungu. Imani yako iweze kuambatana na matendo. Imani yako iweze kuwa imani yenye utii. Imani yako iweze kudumu siku zote. Nifuatishe kwa maombi haya. Sema, Bwana Mungu, nipe imani inayokupendeza, si maneno tu, bali ya kweli. Utukufu na utiifu vizidi kudumu vina wewe Bwana, katika jina la Yesu, amina. Hivyo umekuwa na imani ya kumpendeza Mungu. Usikose kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu kwa somo lijalo. Kama kabisa neno hili la Mungu limekubariki, like, comment and share kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Naam, hivyo sasa utakuwa umeshiriki nami kulitangaza neno la Mungu. Maana amesema kwamba litangazeni neno la Mungu kwa mataifa yote. Mungu akubariki sana na kupenda sana na kuombea pia. Amen.